Unaelewa? Mwingine tukipigia tu kipokea Mkwere upo, ah basi nitakupigia baadaye. Kaamini kama uwepo. Kwa hiyo ina maana vitu kama vile vitendo vinavyofanyika, mamlaka husika ipo, TCRA yupo. Hiyo sio Nigeria wanatengeneza au Marekani, ni Watanzania hapa hapa wanachafua. Na sio mimi tu, kina Dude, kina nani huyu nani Ebitoke, Lingo wengi.
Ringo.
Sasa ina maana mtu tu ametamua, ametafuta kiki ya kupata followers, inabidi afanye vile vitu. Sasa kwa kuwa mamlaka husika ipo, ifanyie kazi, kwa sababu unajua unavyomtangazia mtu kafa, kwanza ni kosa kisheria. Pili, yule mtu ana watu, ana ndugu, ana marafiki. Sasa ina maana unatengeneza mshtuko kiasi gani? Mwisho wa siku mtu anaweza kafa kweli, watu wakasema ah, bwana wasanii hao wanaigiza, umeelewa eh? Umeelewa eh? Kwa hiyo ina maana hii jambo hili ni mbaya, limenishtusha sana, limenigombanisha na watu. Umeelewa? Kwa sababu mpaka muda mwingine sasa mimi itabidi nijibu jeuri. Mbona niambia hivi hivi, mtu namwambia hivi haamini. Kwa hiyo sio kama mimi nilotengeneza lile jambo. Labda useme Mkwere atafuta kiki, mimi sinaga kiki za hivyo. Hata siku moja utaona. Mimi kazi zangu ndo kiki zangu. Ukipenda kazi yangu basi ndo kiki yangu.
Okay. Sawa, labda sekta binafsi ambazo zinahusika na masuala ya mitandao.
Ndio.
Ushapeleka malalamiko, labda kuna hatua gani zinafanyika?
Mimi sijapeleka kwa sababu kama tupeleka tutapeleka wengi. Mbona wengi wameandikwa hivyo? Na wanaona wao watakiwa kimya kimya walifanyie kazi kwa sababu huyo mtu anajulikana.
Nyatu nyatu.
Nyatu nyatu wamchukulie hatua za kijamii na sisi tumuone bwana, huyu bwana ndo anahusika kutuchafua sisi.
Okay.
Na sio sisi tu. Nadhani kama akimwacha ataendelea zaidi kuwachafua na wengine.
Okay.
Umeelewa?
Sawa, la mwisho. Nitajie track tatu we brother, ngoma tatu ambazo zinafanya vizuri, sababu pia hata kwenye mziki ni sehemu yako pia, hata jingo mnazotumia kwenye kazi zenu ni za mziki. Nyimbo tatu ambazo unazikubali za kizazi kipya ni ngoma gani na ngoma gani?
Bwana mimi nikisema nitaje nyimbo tatu wengine nitakuwa nimewatenga. Mimi kiukweli nyimbo zote za kibongo mimi nazipenda. Zile zenye maadili huwa nazipenda.
Zenye maadili.
Kwa hiyo sina tatu bora kwangu.
Zenye maadili unazungumzia kama Ameloa.
Ah, sasa hiyo umetaja wewe.
Nataja madude kama hayo.
Umeona? Yaani mimi nyingi nazipenda kwa sababu nawakubali sana wasanii wa kibongo. Umeona? Kwa sababu ndio ndugu zangu tunafanya nao kazi, kwa sababu sanaa zetu zinagawanyika, vichekesho, muziki, ngoma zote ni sanaa tu, ila zinakuwa tofauti kwenye uwakilishaji. Kwa hiyo binafsi mimi sina ngoma tatu ambazo nazipenda, mimi nyingi nazipenda.
Nyimbo nyingi unazipenda.
Yeah.
Tumpe Mrisho Mpoto zote.
Sasa Mpoto si ndo balaa tena, mzee wa mashairi huyo tena.
Tumempa zote.
Mpoto yuko vizuri.
Wow. Sawa, la mwisho, hebu niambie kuhusiana na stand up comedy. Wewe ni brother kwenye upande wa stand up comedy unaonaje sasa hivi? Labda game yetu ya comedy inakuwa ama stand up comedy wanatupoteza sisi ambao tumedeal sana na digital platform pamoja na television?
Mimi kwanza niwapongeze stand up comedy wengi wanaofanya, kama hususan Cheka Tu. Wanakuja vizuri. Umeelewa? Vizuri sana sana sana. Kwa sababu katika mazingira stand up comedy hata sisi tulifanya, lakini ifika time tulifeli. Kama unakumbuka the comedy yenyewe ilivyoanza, sisi ndo waanzilishi. Mimi, Bikiroboto, Zembwela, kina Masanja wale kuja mwishoni mwishoni, kina Joti Mpoki. Si umeelewa? Tulilifanya lile jambo. Lakini ilifika time tulifeli kwa sababu mpaka kumconvince mtu aje kwenye ukumbi kunahitaji yani CV zako nyingi nzuri. Si umeelewa? Lakini sisi tulifeli. Kulikuwa kwa sababu ilikuwa haijaamka. Umeelewa? Lakini Cheka Tu wanachokifanya ni kikubwa. Lazima mimi niwapongeze. Angalau wadogo zangu labda wameanza sanaa hivi karibuni, lakini wanafanya vizuri sana. Mimi niwaunge mkono kina Koi, kina Ndalo, wanafanya vizuri kiukweli. Mimi nawapongeza sana. Alafu nawakubali.
Okay.
Nawakubali.
Yeah.
Unajua mimi kuna watu ambao stand up comedy mimi nawakubali. Unajua stand up comedy tofauti na sanaa tunayofanya sisi kama mizengo ile tofauti. Stand up comedy ni mtu ambaye anaweza kucheza na watu hapo hapo. Sio kama wale wasanii cut, action, cut, kumekosea rekebisha, hapana. Stand up comedy unaipiga hapo hapo watu waweze kufurahi. Umeona? Kuna watu wana vipaji vya stand up comedy. Umeelewa? Katika watu ambao mimi siwasahau, kwa mfano kama Masanja, Steve Nyerere, wanaweza, mimi siwezi. Ila wao wanaweza stand up comedy.
Okay.
Unaona hata Steve Nyerere hata kuna jambo la serious akiongea lazima utacheka kwa sababu ishamuathiri kwenye akili zake kwamba yeye ni mchekeshaji, ila anaamua kufanya mambo ya jamii.
Yeye ni mchekeshaji. Okay. Sawa.